Naitwa Anita, nilitoka Garissa Sunday, nimekuwa na nyinyi hadi leo.
Oh, you've been here.
Yes.
You were here last Sunday and to date, until
Even
Ulikuwa hapa tokea Jumapili.
today.
Wednesday, even Kesha.
Ah, thank you for your faith.
Yes.
Asante kwa imani yako.
Thank you for your faith, good lady.
Asante kwa imani yako binti mzuri.
So this altar does not want you married completely.
Haya madhabahu hayataki uolewe kabisa.
Exact.
Eh?
Exactly.
Doesn't want marriage.
Yes.
Hayataki ndoa.
It has refused to allow you get a man.
Kabisa.
Yamekataa katakata kukuruhusu kupata mume.
Hata nikitoka hiyo Sunday, bwanangu aliniambia nimpe muda kidogo apumzike. Mimi sifai kuolewa. Kasema badala ya kwenda kwetu nitakuja hapa kanisani na najua Mungu atanikomboa.
Your husband asked you to leave.
Yes.
Mmeo alikwambia uondoke.
Saying what?
Akisemaje?
What did he say?
Alisemaje mmeo?
Aliniambia tu nimemchosha, sifai kuolewa.
Oh, Lord Jesus. And asked you to leave.
Yes.
Akakwambia utoke.
Mtu sema altar, altar. Altar, altar.
Altar, altar.
The husband asked her to leave.
Mmeo alimwambia atoke.
Oh, Jesus. So you packed your things and left.
Kaweka vitu vyako pamoja ukaondoka.
I did it back. I just left them.
You left them in the house to come for prayers.
Uliviacha kwa nyumba. Uje kwa ajili ya maombi.
Yes, I said I will come for deliverance in this church and I know God will do wonders upon my life.
Aliamua kuja ukombozi katika kanisa hili na anajua Mungu atatenda maajabu kwa maisha yake.
There is a woman from your place that is destroying your family.
Kuna mwanamke kutoka kwenu ambaye anaangamiza jamii yako.
Yes.
Eh?
Yes.
There's a woman from your place.
Kuna mwanamke kutoka kule kwenu
Yes.
Oh my God. Is destroying your people. She's destroying you people.
anawaangamiza watu wenu.
Yeah. The struggle in your marriage is spiritual and it's from this face I'm seeing from your place.
Ming'ang'ano katika ndoa yako ni ya kimapepo na ni kutokana na hii sura anayoona kutoka kwenu.
But this woman has been saying this openly,
Lakini huyu mwanamke amekuwa akisema hili kiwazi
that you people will work hard and will never get to achieve anything.
kwamba nyinyi watu mtajibidisha lakini hamtapata kuliafikia lolote.
You seeing this affliction and these tears, they are instigated by someone.
Ona hizo miathiriko na machozi zimechochewa na mtu.
This is why we can always urge you people to break this altar.
Ndio maana siku zote tunawasihi nyinyi watu mvunje haya madhabahu.
So you see, I went straight to your marriage. It's spiritual.
Kwa hivyo unaona alienda moja kwa moja kwa ndoa yako ni ya kimapepo.
Yes, because even this is the second marriage.
Huh?
This is the second marriage.
I know. That's why I went straight to it.
Ndio maana alienda moja kwa moja kwayo.
That's why I said this altar does not want you married completely.
Ndio maana akasema haya madhabahu hayataki kamwe uolewe.
Oh, Lord Jesus.
The first one, I was chased away because I didn't get a child.
And now also, you are
Yes.
Na sasa pia
unable to get any meaningful job. It only wants you to be doing casual, casual works.
hauwezi hata ukapata kazi yoyote ya maana, inataka ufanye vibarua vibarua tu.
Na hizo vibarua nikizifanya ni zile za kuumiza hadi mgongo tu. Naumia vibaya sana.
This is what I'm saying. The altar just wants you to be helping people, house management, helping people wash, helping people what, very, very ordinary jobs.
Yes.
Madhabahu yanataka tufanye kazi ya kusaidia watu, usafi, mambo ya kuwasaidia tu katika kutunza nyumba zao, kazi tu zingine ndogo ndogo.
I can see your tears.
Anaweza ona machozi yako.
Oh my God. Oh my God. Where are your parents now?
Wazazi wako wako wapi sasa?
My mom is at home. They are not together with my dad.
They are not together.
Yes.
Hawako pamoja na mama.
What happened?
Nini ilifanyika?
They just separated. Yes.
The same thing that is happening to you.
Yes.
Kile ambacho kinafanyika kwako,
The dad asked your mom out.
babako alimwambia mama atoke.
It's the same pattern now happening to you and the rest of the people in the same home.
Ndio mtindo huo huo ambao unajiregelea kwako wewe sasa na watu wa jamii yako.
I asked you about your parents deliberately so that you get to understand when I say what is happening to you is from that family.
Alikuuliza kuhusu wazazi wako kimakusudi ili upate kuelewa ya kwamba kinachofanyika kwenu ni kutoka kwa hiyo jamii.
The way your husband asked you out is the same way your dad asked your mom out.
Vile ambavyo mmeo amekwambia utoke ndio vile ambavyo babako alimwambia mama atoke.
Alimwambia atoke lakini
Eh?
Alimwambia atoke lakini hakutoka, bado anaishi pahali alimwacha.
Okay.
Yes.
But I'm saying your dad asked her out.
Anasema babako ndiye alimwambia atoke.
Yes, the fact is they are not together.
Huh?
The fact is they are not together.
That's what I'm saying.
Ndivyo anavyosema.
Yes.
You know, even if you get stuck and say, I will not go, but the fact is the man's heart left long ago.
Hata ukikwama na useme kwamba siendi, lakini mambo ya ukweli ni kwamba mume alitoka kitambo sana.
Yes.
Okay? So you have to be delivered. Eh?
Lazima ukombolewe.
Yes.
You have to be delivered.
Ni lazima ukombolewe.
And I want you to be doing voluntary works. I want you to start doing some voluntary works from here. Because this, a while back, this is how God wanted to bless you, but this same demon always comes in.
Anataka uanze kufanya kazi za kujitolea hapa. Hapo nyuma. Hivyo ndivyo Mungu alitaka kukubariki, lakini hilo pepo linaingilia kati.
I've already started doing the voluntary work because even in Garissa I was just a volunteer.
Okay.
Yes.
What is it you are doing?
Ni nini ulikuwa unafanya?
We were working together with St. John Ambulance.
Okay.
Yes.
Voluntarily.
Kwa kujitolea.
Yes.
So when I say you, when I talk of it, it's in the spirit.
Yes.
Anapoizungumzia kwa katika kiroho.
Okay? Because out of it, God is going to make ways for you, except this altar never wants to see you stable at all.
Amen.
Sababu kutokana na hiyo Mungu atatengeza njia kwa ajili yako. Ni vile tu haya madhabahu hayataki ujitulize kabisa.
So what do you want now?
Unataka nini kwa sasa?
You tell me what you want and your reason for being here. I see how to help you.
Mwambie unachokitaka na sababu yako ya kuwa mahali hapa, aone vile atakavyokusaidia.
Nilikuwa naomba deliverance. Mungu anisaidie niishi kwa familia yangu, hiyo madhabahu iniachilie na nipate kazi, niishi vizuri na mume wangu aache kunidharau.
Okay.
Yes.
What are these papers saying?
Hayo makaratasi yanasemaje?
Hizi barua, kuna hii ndoto ilikuwa, kuna hii tulikuwa tunaomba hii maombi ya 7 weeks yenye tulikuwa tumeanza mwezi wa 4, yenye ulikuwa umesema tuombe ukisema, "Oh God of Ojay, thank you for blessing me with this." Then 19th May, before hizo 7 weeks ziishe, nililala nikaona kwa ndoto nimekujua na Sister Rhoda. Nikiingia pale kwa mlango akaniambia hata nisipange line kuja huku mbele.
Listen.
Yes.
I'm asking about this. What you are saying, I'm a prophet. I can even say what Rhoda told you before you tell me.
Hata anaweza kuambia kile ambacho dada Rhoda alikuambia kabla umwambie.
You know, when I talk to her, she doesn't know I'm a prophet.
Wajua nabii akimwongelesha anafikiria kwamba yeye si nabii.
Can I complete her dream so that you know I'm a prophet?
Yamalizie ndoto yake ili ajue ujue yeye ni nabii.
After cutting her short, can I complete her dream
Baada ya kumkatizia amalizie ndoto yake
so that you get to know that I hear the Spirit?
ili upate kujua kwamba nabii anasikiliza sauti ya Roho.
In the dream, you were told that something was done against your certificate of the Form 4.
Katika ndoto
Yes.
uliambiwa kwamba kitu kilifanywa kinyume cha vyeti vyako vya kidato cha 4.
Eh?
Yes.
What is yes?
Ndiyo ni nini?
Aliniambia hivyo.
Aje?
Certificate yangu ya form 4 ndo iliharibu mambo yangu, nikawa sipati kazi na sifanyi chochote.
Why can't you clap for Jesus?
Pigia Yesu makofi.
At times when I stand with these people, I just want to give them time to talk.
Wakati mwingine nabii akisema na hawa watu anataka kuwapa tu nafasi ya kuongea.
So that is why I'm asking for your papers. The Form 4 certificate is what I want to pray for.
Ndio maana anaulizia vyeti vyako vya kidato cha 4, ndio anataka kuombea.
The one for Form 4 is the one with the problem.
Ile ambayo yani kidato cha 4 ndio ina shida.
This is what your background has.
Hicho ndicho madhabahu ya kwenu yako nayo.
And this is why you never get the job. And as I said, anything, even what you try to do voluntarily, the devil will come and cross and get to destroy.
Ndio maana hata akasema hauna kazi na chochote utajaribu kufanya kwa kujitolea, shetani ataingilia kati na kuiangamiza.
I bless the papers of your children.
Amen.
Amen.
I bless the papers of your children.
Amen.
Amen.
I bless the papers of your children.
Amen.
Amen.
Father, have mercy on her.
Amen.
Redeem and deliver her from this wicked arrangement.
Amen.
Redeem and deliver her from this wicked pattern.
Amen.
Show her mercy.
Amen.
Lord, show her mercy.
Amen.
I command that spirit of separation, that spirit of divorce, that spirit of anti-marriage to live her life from today.
Oh, yes. Yes. Amen.
Let your peace get to her in Jesus' name.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pick it and go. You are free.
Mchukua na uende uko huru.
Clap for Jesus of Nazareth.
Pigia Yesu Nazareti makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Anita. Nilikuwa nimetoka Garissa nikikuja hapa. Nashukuru Mungu, Sunday hii niliona nabii hapa kwa madhabahu. Hata sikuwa na nguvu ya kuongea. Nilikuwa najipata tu nalia peke yangu. Hadi nilisahau hata kumwambia kile kilikuwa kimenileta. Lakini naamini yote juu ile moja imetendeka, naamini hiyo ingine bado hata yenye sikumwambia inaenda kutendeka. Nabii, nilikuja hapa, nilikuwa nimefukuzwa na mzee, nilikuwa nimeachana. Lakini nilienda kulala saa 7 usiku akanipigia simu.
Glory. Hallelujah.
Hakuwa hata anapiga simu, alikuwa ananitumia hata message za kunitusi, kuniudhi. Lakini saa 7 usiku akapiga simu na akaniambia nataka nirudi kwangu, tuende tujenge boma, na ananitumia fare nikiamkia Monday.
Wangapi waliona deliverance yake?
Amen. Glory.
Wow.
Hallelujah.
Ai, baada ya deliverance simu ikapigwa.
Yes.
Ukaambiwa urudi nyumbani mjenge boma.
Yes.
Kama ilikuwa ni service gani I was delivering her here?
Tuliongea hapa one on one.
Ilikuwa ni siku gani?
Sunday.
Sunday.
Yes.
Baada ya hiyo service ukapigiwa simu.
Ulishika tu barua yangu ya form 4, ukasema unakemea hiyo spirit ya separation na divorce, na ukaiweka hapo ukaniambia niko free niende. Na hivyo ndo mambo yangu naona imeanza kubadilika.
Aha. Usiku mzee akakutafuta.
Saa 7 usiku.
Akapiga simu.
Yes.
Urudi mjenge boma na akatuma fare.
Twende tujenge boma. Yes.
Leo ndoa yako itaregeshwa.
Glory. Amina.
Nasema leo ndoa yako itaregeshwa.
Amen.
I want you to learn to be appreciating God when he does miracles here.
Anataka mjifunze kumshukuru Mungu wakati anatenda miujiza hapa.
Wangapi waliona nikiongelesha huyu hata nikichukua certificate yake hapo on Sunday? Opportunity, when you stand next to me here and I speak something, that is what will happen.
Ni nafasi unaposimama na karibu na nabii na atamke jambo fulani, hivyo ndivyo itakavyofanyika.
So right now, the marriage has been restored.
Has been restored.
Sasa hivi ndoa imerejeshwa.
Nikamwambia nipe nafasi. Sunday nataka nirudi mahali, sikumwambia ni wapi.
Aha.
Alafu akanipea na akaniambia ni sawa.
Ulikuwa unataka kuanointiwa kwanza?
Yes.
Unataka anointing ya leo.
Yes.
Lakini saa hii mnaongea kila kitu kimerudi kawaida.
Imerudi kawaida.
Mzee amekubali urudi. Aha.
Sasa hata tukiongea hapa nilikuwa naumwa hata na mgongo, saa hii nimepona.
Haumwi tena.
Yes.
Kila kitu, magonjwa yote pia ameenda. Ah, Yesu akupe ushuhuda.
Amen.
Yesu akupe ushuhuda.
Amen.
Let your marriage be permanent in the name of Jesus.
Amen.
Yes. For the first time nilikuwa naenda kutafuta kazi, mtu ananiangalia hivi ananiambia wewe unatafuta kazi na uko na kazi. Najiuliza kwani nafanya kazi wapi? Sasa hii nilienda kujaribu mahali, nikauliza tu kazi, akaniambia wewe kuja tuongee. Yaani hata sijaijibiwa hivyo maisha yangu yote tangu nimalize form 4.
Hii yote ni tangu nikuongeleshe Sunday.
Yes.
Ah, clap for Jesus of Nazareth.
Glory. Hallelujah.
Kuanzia leo nakwambia kesho ukienda kutafuta kazi, kesi yako itakuwa tofauti.
Amen.
Amen. Thank you, clap for Jesus.
Sasa namshukuru Mungu maana najua hata kazi yenyewe nitapata.
Asante, pigia Yesu makofi.
Thank you.
Asante Yesu.
Amina.
Thank you.
Glory.